Kijana wa leo, kijana wa leo, kijana wa leo.
Kijana, ndoto si hadithi, ni uamuzi.
Majina yangu mimi naitwa Henry Nkya na okay, it's very important to mention my dad's name because ana mchango mkubwa sana kwenye mimi, at least hata kwenye hichi ninachokifanya, games and everything. Tulikuwa tunacheza nyumbani tukiwa wadogo. So majina yangu naitwa Henry Wilson Nkya na ni kijana wa pili kati ya vijana watatu. Tumezaliwa watatu wa kiume tu. Kwa hiyo mimi ni namba 2 pale katikati na mimi nina familia kwa sasa hivi ambaye pia kwa sababu ilikuwa ni tunafanya mambo ya kuongezeka, si tulikuwa watatu, mimi na watoto wanne sasa hivi. Kwa hiyo mzee wangu popote alipo hatua moja mbele hapa. Lakini pia in terms of education nimesoma mpaka chuo kikuu na mimi ni mhasibu kwa practice ya uhasibu kwa kitaaluma, na baadaye of course nikafanya CPA. Kwa hiyo ningejitambulisha vizuri kabisa ningeanza na CPA Henry, but you know what, mimi ni Henry na kwa miaka kadhaa nimekuwa na practice hiyo profession ya, lakini kama auditor sasa, sio nani, but here I am, I'm doing some other stuffs ambazo zinaendana zaidi na personality yangu. Ukiniuliza Henry ni mtu wa design gani, ni mtu ambaye anapenda kufurahi na watu wanaomzunguka wafurahi. That's why kama nilivyokuwa nakwambia, ukija nyumbani kwangu, yani fanya unavyoweza, lakini lazima ucheze game. Na kama ni rafiki yangu sana, nitakupa zawadi ya game. Na mimi nikupa hiyo zawadi maana yake nimekuheshimu sana. Yani maana yake nataka popote unapoenda uende uka enjoy na watu wako. So that's what is in me. Mtu ambaye yuko karibu na mimi ambaye ananifahamu vizuri anaweza akakwambia kitu kimoja kuhusiana na mimi. As I was growing up ni mtu ambaye nilikuwa naigiza. Nilikuwa naigiza kuanzia, unajua ile utotoni kanisani, and then I went to school, shuleni. Kwa watu wengi ambao mimi nimesoma nao at O level advance, ukutana nao atanifahamu mimi kama Henry the actor. Lakini how many people knows about that? Maisha yanakuja na vitu vingi. But let me shock you, maybe it will come back at some point, kwa sababu I used to write those kind of things. So it looks like entertainment and arts and everything is something I used to love maybe all along. Only that sasa hivi nimeamua kufocus na kitu kimoja.
Kwa majina kamili najulikana kama Sunny Sohal. Mimi ni kijana wa Kitanzania. Nimezaliwa mkoa wa Iringa. Huko wako Wahehe sana sana huko. Kwa hiyo yeah, mimi nafanya kazi Believe Games, na Believe Games nipo kama operations manager. Kwa operations manager ni kwamba tuna oversee kila kitu ambacho kinafanyika, yani kazi zote ambazo tunazifanya. And watu wengi wanajiuliza labda Sunny ni mtu wa aina gani, Sunny ni nani? Mi ni mtu mmoja ambaye na furaha sana, na napenda kufurahi, napenda kucheka na watu. But sometimes pia naweza nika twist kidogo, nikawa serious when I need to, lakini ni mtu mmoja ambaye napenda sana kufurahi na watu. Watu wengi sana ukiwauliza maybe wanaweza kukwambia mimi ni mtu wa design hiyo. Na pia ni mtu ambaye niko very loyal na kitu ambacho nakifanya. Basically huyo ni Sunny. Kazi yangu ya kwanza kabisa nakumbuka nilitafutiwa na bibi yangu. Ilikuwa kazi ya garage jamani. Nimefanya kazi garage siku tatu, niliacha, nikasema hiki sio kitu changu, kufungua tairi sikiwezi. Kwa hiyo nikaacha jamani. Garage ilinishinda, kwa hiyo nikaondoka kwenye kazi ya garage ambayo mwanzoni nilikuwa kama fundi, nikapata ajira nyingine ilikuwa garage pia, lakini sasa hii ilikuwa kama vile unaandika tu. Kosa la gari fundi anakuja kulifanya. Hapo nilifanya kazi kwa muda kama miaka kama mwaka hivi. Nakumbuka kipindi hicho kazini palikuwa Keko, nyumbani nilikuwa nakaa Mwananyamala. So nikawa natumia nauli sana, nikasema kwa nini siangalie kitu kingine ambacho naweza nikafanya? So ukiwa unatoka Keko, ukiwa unarudi hivi, kuna kuwa na njia kama kuna watu wanauza baskeli. So nikanunuaga baskeli, hiyo ndio ikawa usafiri wangu. Kwa hiyo nilikuwa napiga baskeli yangu kutoka Mwananyamala mpaka Keko, naenda Keko na kurudi kila siku. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi Keko. Nimemaliza Keko, nikaja nikapiga sehemu nyingine.
Ilikuwa ni kazi ya furniture, tulikuwa nauza furniture, nilikuwa kama salesman. Nimepiga hiyo, nimemaliza kama miaka 2, na kazi yangu ya mwisho kabisa nilofanya kabla ya kufanya na Believe Games ilikuwa ni kazi ya kurecycle plastics. Kwa tumepasua pasua sana machupa. Usione watu wanaokota machupa na maplastiki na nini. Guys, hata humo pia kuna fursa. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua hizo plastic, tunazisaga, tunaenda kuuza kwenye kampuni zingine.
Yeah, so hii biashara tulianza kama hobby niseme, maana ilianzia nyumbani tu. So watu walikuja nyumbani wenyewe, kwanza tulikuwa tunacheza, lakini pia ikipata marafiki wakaja tunacheza pia. Kwa hiyo ilianzia hapo, na baada ya muda nikaona mbona kama ni kitu ambacho watu wengi wanapenda wakija nyumbani. So kwa sababu pia wanaokuja ni watu, we thought of taking it outside our house. Kwa hiyo muda ulipofika, it happened that kwamba tukaitoa nje. Na I can tell you ni is a friend of mine ambayo ndo alileta trigger, kwa sababu nilikuwa nafikiria ni namna gani ambavyo naweza ningefanya biashara. Sawa, we are doing it na kila siku tunacheza, tunafurahi nyumbani, lakini namna gani kuifanya biashara? And I think ile ndo swali ambalo watu wengi wanakuwaga na wanajiuliza sana sana ukiwa unafanya kitu ambacho ni hobby, namna gani kuifanya biashara. So there's always a trigger. Kwa hiyo kwa mimi ilikuwa ni a friend of mine ambaye alivisit nyumbani akapenda na akaniuliza, "Bana, is it a business?" Nikamwambia, "Yeah, it's a business," lakini uhalisia ni kwamba nilikuwa naongea tu tuseme kwa imani, kwa sababu I never knew what type of a business is this, lakini nilijua ni kitu ambacho kinahitajika, framing it and everything. Hiyo ndio hiyo issue ambayo ilikuwa haiko proper. Kwa the rest of history, I went to the it was a company actually, so you can imagine kutoka nyumbani hadi kwenda kwenye kampuni, and I won't mention the company, lakini is one of those big companies. Kwa hiyo nilivyoenda, nilichojivalisha peke yake ilikuwa ni confidence tu, ujasiri kwamba bana, sikia, I've been doing this thing na nikienda lazima najua cha kusema. Kwa hiyo nilivyoenda wakaniuliza maswali yao, wakaniuliza quotation na nini, nikavisema pale, na ndio namna ambavyo tulianza. Na challenge kubwa of course ambayo siwezi kuacha kuisema ilikuwa ni namna ya kuprice. Sasa ulikuwa unafanya tu nyumbani. How do you price this service? Sijui soko likoje, I don't know other people ambao wanafanya kitu kama hichi. Kwa hiyo ilikuwa ni challenge kubwa pia. Na kwa upande wa, kwa sababu tuna product mbili ambazo tunafanya au sofa ambazo kutokana na tunachofanya sisi. Kuna hiyo ya maofisi ambayo tunafanya michezo au elimu kwa njia ya michezo ambayo ni team building activities. Kwa hiyo ni team building, lakini pia wanahusika na michezo. Wanafanya michezo kwanza afu wanajifunza. Lakini kingine ni kitu kinaitwa game night ambacho tumetengeneza, kilikuja kutengenezwa baadaye kama product. Challenge ya kwenye game night, kwa sababu ilikuwa ni product ambayo iko open kwa mtu yoyote kwenye jamii, ilikuwa ni ngumu sana kwenye culture yetu mtu kuamini kwamba anaweza akaja tu akacheza michezo alafu akafurahi alafu akaenda nyumbani. So ilikuwa it is a very hard to sell hiyo idea kwamba naenda kufanya nini, nacheza tu and then what? Lakini baada ya muda, so I remember there's a colleague of mine ambaye niko naye hapa, pengine atahojiwa pia, and some of the friends ambao tulikuwa tunakuja mara nyingi sana pale mwanzoni, like 3 to 6 months, and it was all about us. And then after those 6 months, it was a boom. Yani it was a word of mouth, watu wanaambiana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu tulikuwa tushaanza kuelewa how to take it. Kwa hiyo ikawa ni word of mouth na the rest wa history.
Believe Games nimeijua actually ilikuwa mwaka 2020 na actually 2020. Ni mwenzangu Henry alikuwa anaifanya kutokea huko nyuma. Mimi nilikuwa nafanya naye vitu vingine. Nilikuwa nafanya naye biashara pia ni ya games, lakini tulikuwa tunafanya zile za kwenye PlayStation na nini. So one day akaniambia kwamba kuna hii idea ambayo anaifanya kwa sasa. Alikuwa kipindi hicho alikuwa anafanya tu kwenye team buildings na nini. Game night ilikuwa bado haijaanza. So akanipa the idea, nikasema ni very good idea kwa sababu mimi mwenyewe napenda games na nini. So nikasema yeah, let's go tufanye hiki kitu. That's how I heard about it. Nilipata word of mouth kutoka kwa CEO mwenyewe Mheshimiwa Henry.
Ukiniuliza biashara yangu inatatua jambo gani, naweza nikalisema katika namna mbili. Namna ya kwanza ni tunatatua tatizo la afya ya akili. Huo ndo upana wake wa juu kabisa. Lakini nikisema naivunja vunja, ku break it down, ni kwamba Tunaamini kwamba tuko kwenye jamii na watu wa mijini sana sana tuna mazingira ambayo yanatuhitaji ubize mwingi sana, tuko so much stressed. Kwa watu wengi sana wako kwenye stress. Kuna majukumu mengi kuanzia asubuhi mpaka jioni, ya kazini, ya nyumbani. So that means kuna stress kubwa sana. Kwa hiyo tulitengeneza platform ambayo inaweza ikawa ni njia ya mtu kutoa stress pia. Kwa hiyo ndio maana sisi tunajiita as a stress free zone, kwa maana ya kwamba tunaamini mtu akija kwenye game night atapata opportunity ya kutoa stress zake. Kwa nini? Kwa sababu tunachofanya sisi ni kutrigger the inner fun. Kuna furaha ambayo kila mtu yuko nayo ndani yake. Na sehemu nyingi ukienda, sisemi kwamba ni mbaya, lakini entertainment options nyingi ni mtu anaenda kuangalia. Lakini kwa hii ya kwetu, yeye mwenyewe anashiriki. Utakuja, kuna games ambazo tutakuwa tumeziandaa, utacheza wewe mwenyewe, uta perform, yani uta take part, utakuwa sehemu ya hiyo michezo na utafurahia. Lakini kwa sehemu nyingine pia ni furaha kama nilivyosema tu. Kwa hiyo kuna stress ni kitu kimoja, lakini kufurahia tu, inaweza kuwa hauna stress, lakini unafikiria kwamba niende wapi ambapo kuna entertainment au burudani ambayo ni tunaita clean, ambayo ni safi na salama. Sio lazima kila mtu ataenda sehemu ambayo anaweza asijue amerudishwa saa ngapi nyumbani. You understand what I mean? Kuna watu wengine tu wanataka kwenda mahali ambapo wakienda na akili zake timamu, atarudi na akili zake timamu bila kutumia chochote cha kubadilisha akili yake. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya nani. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tunatatua. Mtu yoyote anataka entertainment aweze kuja na aondoke akiwa salama. Tunatarajia mazingira salama kabisa. Kwa upande wa makampuni, kwa sababu nimesema pia on the other side tunafanya team building activities. Kule tuna slogan moja tunaita learn with fun. Tunaamini kabisa kwamba watu wanaweza kujifunza mambo ya msingi na mambo ambayo yako serious, lakini in a very fun way. Na ndio maana tunakuja na learn with fun. Watu wengi sana tumekuwa kwenye career, kwenye maisha yetu ya shule na tumekuwa tunasoma and everything is serious. Yani kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu, yani vita vita kila siku. So we are like, huyu mtu tayari amemaliza shule jamani, anataka kujifunza kuhusiana na nini? Communication skills, anataka kujifunza kuhusiana na nini? How to build trust in a team, how to resolve conflict in a team. Unajua kuna mambo mengi sana ya kujifunza when it comes to working together, kujuana haiba za watu, personality, lakini tunafundishanaje haya mambo kwa namna ambayo itakuwa ni fun, mtu afurahie kwamba nimetoka kwenye kipindi, hapakuwa na PowerPoint nyingi, hapakuwa na slide na notes nyingi, lakini bado nimeenjoy vile vile. Kwa hicho ambacho tumeleta kwenye soko. So thank
Kwenye fursa naweza nikaongelea kwamba vijana wengi tumeshazoea kwamba wewe ili upate kipato ni lazima uende shule, ufanye nini, usome na nini. Actually games kama hizi ambazo tunafanya ni for us ni ile skill tuliokuwa nayo, ni kitu ambacho unacho wewe within, ambacho tumeweza kukibadilisha kufanya kitu ambacho kio kinaweza kutuingizia sisi kipato. Mfano mimi kusema ukweli ni mtu ambaye sijasoma chuo, lakini hapa nipo hivi leo nafanya hii kazi kwa miaka 5, sifanyi kazi nyingine yoyote ukiachana na hii games. Umeona? Kwa hiyo games imeweza kunifanya na uwezo wa ku research, napata vitu vipya, napata new ideas, jinsi gani ya kuweza kuendeleza hiki ambacho ninacho tayari. Mimi kama mimi, I'm sure I'm gifted in that area. Kwa hiyo hata wewe kama kijana usiangalie bwana kwamba mpaka uwe una elimu ndo unaweza uka succeed. Mafanikio yako sio lazima najua elimu ina part yake. Siwezi nikasema kwamba watu msiende mkapata elimu. It's very important kwamba wote tusome, lakini kama imetokea huna uwezo huo kwamba bwana masomo yameisha, jaribu kutafuta kitu ambacho wewe unacho, kipaji chako kiendeleze. Mi kama games hizi naweza nikasema kwangu mi ni kipaji mpaka sasa, nishakichukua kama kipaji, naendelea kujikuza kwenye hicho, najikita kwenye hicho na naendelea kupambana. Kwa hiyo kama kijana pia nakushauri na nakupa moyo, chochote ambacho unacho, kama unapenda mpira jiendeleze kwenye mpira, kama unapenda mziki jiendeleze kwenye mziki. Pambana humo and never give up. Yani everything will be sawa sawa.
So kwa ambacho tunakifanya, na hatukuanza toka mwanzo. I should be very honest. Mwanzoni ilikuwa kushoto na kulia vyote sawa tu, hela zako, hela za biashara, uelewi mstari uko wapi. Those era. I remember like for the first 2 to 3 years. Na naweza nikasema it was simply kwa sababu sikuwa niko very certain na going concern ya biashara.
Na sijui watu wengine, lakini mimi I'll be honest with you, sikuwa nimejua hatua nyingi za mbele kuhusiana na biashara. Nilijua tu kwamba hichi kitu kinaweza kuwa biashara, lakini product ipi, product ipi sikujua. Kwa nilivyoona kinaanza kupata kumature kwenda kwenye stage nyingine, ndio niliona ni muhimu sana kufanya kuweka mahesabu vizuri. So tunachofanya ni nini? Tunatumia, kuna accounting system tunatumia ambayo haina complications. Siku hizi kuna platforms nyingi ambazo unaweza ukalipia tu online, ambayo mimi nalipia shilingi 10,000 kwa mwezi, you can imagine, ambayo kule ndani naweza kuingiza data zangu. Kwa every week baada ya kufanya event zetu lazima niingize data kule ndani, ambayo at the same time inanipa kujua mpaka sasa muda huo mauzo yetu kiasi gani, matumizi kiasi gani na faida yangu kiasi gani mpaka siku ile. Kama kuna mali ambazo tumezinunua pia ziko kule ndani, kwa hiyo naweza kufahamu. Lakini kwa upande mwingine pia tuliamua kutengeneza mfumo wa kukusanya mapato ambayo uko formal, kwa maana ya bank account ambayo iko proper kabisa kwa ajili ya shughuli za biashara. Kwa hiyo mteja yeyote ambaye anatu engage tunampa options, unataka kulipa kupitia bank au unataka kulipa kupitia lipa namba, ambazo zote zina majina ya biashara. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambavyo tuliweka mfumo. Kwa mpaka sasa hivi tunaweza kutenganisha wapi ni wapi, kipi ni cha biashara na kipi ni binafsi. Ilikuja like a mix of reactions kutoka kwenye jamii, na kama nilivyosema, wakati mwingine kuna baadhi ya biashara unafanya ambazo hazijazoeleka kwenye jamii. Kwa hiyo watu wako wa karibu ndio wanakuwa watu wa muhimu sana kukupa either go ahead au kukuzuia. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, mimi familia yangu tulikuwa tunacheza game nyumbani, yani it is a home of games. Kwa hiyo wao walikuwa wanaamini kwamba hichi kitu mbona watu wengine hawana, pengine kwenye majumba yao au sehemu nyingine. Kwa hiyo push ya kwanza ilikuwa hapo, lakini kwa jamii kwa ujumla naweza nikasema kuna wachache ambao walikuwa wanaelewa, lakini wengi walikuwa haelewi kwamba ni biashara ya namna gani, unawezaje ukasema nakuja tunafanya games alafu nakulipa, ni kitu gani tutakuwa tunafanya? Nitakupa mfano kama wa game nights. Game night inaanza saa 1 mpaka saa 6 usiku. Mtu anajiuliza kuanzia saa 1 mpaka saa 6 usiku ni kitu gani ambacho nafanya? Kichwani kwake yeye ana picha ya game, akisikia anajua karata, drafti, kwa anahisi mbona si lisali moja tu tumezidi sana tumemaliza. Kwa hiyo nadhani hayo yalikuwa yanasumbua watu kwamba ni game zipi hizo. Lakini kwa sababu tulikuwa tumeshaweka muda pale, tukawa tayari tumeshatengeneza stock ya game nyingi sana ambazo zinahitaji vifaa na ambazo hazihitaji vifaa. Kwa hiyo ikawa kwamba mtu akija anashangaa kwamba saa 6 imefika. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo culture. Nadhani kuna baadhi ya biashara ambazo culture yetu haizipokei kiwepesi, tofauti na biashara ambazo wamezoea kuziona. Kwa hiyo sana sana nilikuwa naiona ndio hiyo. Lakini siwezi kusema kama ilinirudisha nyuma kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, kuna support system, marafiki ambao kiukweli tulishikana pale mwanzoni sana, na lazima ni appreciate. They know themselves, wale ambao tulikuwa tunakuja sana pale mwanzoni mpaka mwisho wa maisha yangu nita appreciate hawa watu, ni wa muhimu sana kwangu.
Upande wetu tunajitahidi kufanya wateja wetu wote they should feel equally. Hapa naongelea sana sana upande wa game night. Game night nitaongelea kwamba kila mtu is on the same level, kuanzia sisi facilitators mpaka wateja wetu. Okay, hakuna mtu ambaye anawekwa mwingine awe hapa mwingine awe hapa, hapana. Wote tunakuwa level moja. Hicho ni kitu cha kwanza. Tunahakikisha kila mtu ana achieve kile ambacho amekuja kukiachieve. If you want to have happiness, and that's what kitu ambacho tunataka wewe ukipate, kama ni furaha, kwa sababu si wenyewe tuna biashara yetu ina kitu kinaitwa michezo ni furaha. Hiyo ni one of our slogans. Nasema michezo ni furaha. So kama unakuja na haujafurahi, obviously hatujakupa sisi hiyo customer service ambayo wewe unahitaji. Na upande wa team building, naweza nikasema kwamba customer service tuko very well kwenye hiyo, kwa sababu wateja wetu wanakuwa wanaenda wanarudi years, years in years out, kama mwenzangu alivyotoka kusema kwamba ni makampuni makubwa tu. Kwa hiyo kama kungekuwa na customer service mbaya, sidhani kama hao watu wangekuwa wanarudi. So hapo hapo pia naweza nikaongelea nikasema kwamba watu wameweza kupata marafiki, wengine wameweza kupata zaidi ya marafiki, yani ni more of a family. Wengine wameweza kupata customers ndani yake mumu ndani ya game night. Pia tumeweza kuwa kwenye kama familia kwa namna gani, unaweza ukauliza. Watu wengi Hapa hapa kwenye game night kuna watu ambao washawahi kufiwa, kuna watu ambao washawahi kupata harusi, ndoa. Kwa hiyo watu wanajumuika pamoja, aidha ni kumpa mtu moyo kipindi cha majonzi au kufurahi naye kipindi cha furaha yake. Na umo umo pia tunaweza kuwa kama wateja pia, tunaweza tukawa wateja kwa watu ambao wana biashara zao. So kuna connection nyingi sana kwenye game night. Watu tunaweza tuka connect, watu tunaweza tuka, yani tumekuwa more of a family, not just marafiki tu ambao tunakuja tunakutana tu Ijumaa, no. Watu sasa hivi wanakutana hata zaidi ya hiyo Ijumaa. Sasa siku zingine tu wanaamua wanatoka, wanasema bwana twendeni leo tukafanye hiki. Kwa sababu game nights ni Ijumaa na Jumamosi, lakini watu wanaweza wakakutana hata siku ambayo ni holiday tu. Watu wanatakaga tu kwamba sikukuu hii labda twendeni sehemu fulani, wanaenda they play games huko ambazo yeah, sisi ambazo tunazilead.
Yeah, asante. So kwa biashara, to be very honest, kuna opportunities nyingi ambazo nadhani kama vijana huwa tunakuwa hatu zioni au kuzichangamkia kutokana na taarifa. Lakini nilivyoingia mimi kwenye biashara hii nilibidi nitafute taarifa sasa kutokana na jambo ambalo nalifanya, na sikuona kama kuna complications nyingi zaidi ya kuhakikisha kwamba una align na TRA, lakini pia una align na registration ya BRELA ambao wana register biashara na makampuni. Kwa hiyo ilikuwa nadhani ni bahati, by the time mimi na register hii biashara ilikuwa tayari wameshaweka vitu vingi sana online, na uhalisia ndio huu. Ukienda BRELA kwa mfano sasa hivi unataka kuregister kampuni au biashara, ni straightforward kwa sababu vitu vingi wamevi automate, viko online. Kwa hiyo kwangu haikuwa changamoto. Na hata kwa upande wa kodi, kwa sababu unaenda kama mpya ambaye ni biashara startup, is a new business, hawakupi, wanakupa room ya wewe mwenyewe kujifanyia estimations. Kwa hiyo wana namna yao, lakini siwezi nikalaumu kwamba iliniumiza sana. Of course, wakati mwingine tuna, which is something ambayo labda we are looking forward huko mbele, kuona namna ambavyo tunaweza kupartner na serikali kwa kile ambacho tunakiamini tunakisolve kwenye jamii. Lakini siwezi nikasema kama ni changamoto, zaidi ni fursa ambapo tunavyozidi kukua tutafika hapo ambapo tutaweza kupartner na serikali. Niwe mwazi kwamba kwa hichi ambacho nakifanya mimi mpaka sasa hivi sijakutana na changamoto. Naelewa kwamba biashara zinatofautiana. Kuna nature nyingine ya biashara ambayo pengine yaweza kuwa kuna mahali ambapo panahitaji improvement. Kwa hiyo nisije nikasemea kwa ujumla wake kabisa, lakini ninachojaribu kusema ni kwamba ni muhimu sana kabla huwa kulaumu serikali au nini, mtu umefanya homework yako vizuri kwamba ni kweli kwamba yani kwanza biashara gani unataka kuifanya? Are you clear on the business that you want to do? Halafu pia nini kinahitajika kwenye hiyo biashara? Kuna taarifa nyingi sana ziko serikalini, lakini je, tunazitumia kwa kiasi gani hizo taarifa? Ni muhimu. Watu kwa mfano kama TRA au BRELA wanakuaga kwenye mabanda ya kwa mfano Sabasaba au maonyesho na nini. Sijui ni vijana wangapi ambao wanaendaga kuchukua taarifa pale na kuuliza kwamba nikiwa na biashara yangu mpya ikoje, exemption ya tax, kusamehewa kodi inakuwaje pale mwanzoni, sijui. Lakini ni rahisi sana kukuta vijana wanaenda kwenye maeneo mengine ambao wananunua vitu kule na nini, lakini yale mabanda yanapitwa tu. Mara nyingi ukienda hata wewe utaona mara nyingi ni wazee. Kwa labda hiyo ni changamoto kwa vijana, tutumie bando zetu vizuri kuingia kwenye site ambazo ni za serikali kutafuta taarifa, lakini pia ikitokea fursa za either ni seminar au nini, twende tukaulize na kujua zaidi. Hey. Milioni 1. Very interesting. Kwa ambacho tunakifanya, milioni 1 sio ndogo. Kwa hiyo siwezi nikasema ningeikataa. Kwanza kama haina masharti, lazima tuanzie hapo. Ina masharti? Kama haina masharti kwanza tunaipokea. Na kama pia ina masharti tunaangalia tu yakoje, kwa sababu pia on the same, asante kwa kuniuliza, on the same ni sawa tu na mkopo. Mkopo ni sawa na kupewa pia hela, lakini inakuwa na masharti fulani. Kwa hiyo sio kitu cha kuogopa pase. Kwa hiyo mimi kwanza ningeipokea, lakini ambacho ningekifanya ninge expand biashara. Kwa miaka sisi ambayo tumeshafanya kama miaka 5 6 sasa hivi tumesha expand Dodoma, Arusha, na sasa hivi tunakusudia kwenda Zanzibar na mikoa mingine pia. Actually wanatuambia mbona hamji hamji. Kwa hiyo ningetumia hii opportunity kwenda kuexpand kule.
Maana ya kwamba nisingeumia kuweka investment kule, kwa maana equipment, vifaa vinavyohitajika kule na recruitment, na pale mwanzoni tu mambo yote yaweze kurun vizuri. Kwa hiyo ninge expand biashara kwa namna hiyo.
Naweza kuongea pia na wazazi. Wazazi wengi huwa wanakuwa very protective kwa vijana wao kwamba ni sehemu gani wanakuwa mida ya usiku na nini, cause sisi game night mara nyingi watu tunazifanya usiku kuanzia huo saa 1 mpaka saa 6. Kitu ambacho naweza kuhakikishia wazazi na our elders kwamba kitu ambacho tunakifanya ni very clean na kiko, yani ni kisafi. Hatufanyagi vitu vyovyote ambavyo viko nje na maadili ambayo watu wanatakiwa wafanye. Kwa namna hiyo naweza kusema pia kuna kuwa na fursa ndani ya hiki kitu ambacho tunakifanya, kwa sababu watu wanakuja wanacheza, hujui nani unayecheza naye, unakuwa manake umesha break out ile from, unajua kwa mfano unajua watu kutoka makazini kwako tu, lakini ukija hapa tayari unajua watu wengine kutoka kwenye sehemu zingine tofauti tofauti, taasisi tofauti tofauti. Vijana wengi wanatoka chuoni, vyuoni, hawana kazi na nini, but wengi wamepata ajira just kwa kujuana tu na watu kutoka game night. Kuna watu wanatafuta kazi na nini, so hapa hapa watu wanapewa kazi kwa sababu tuna group. Wengi huwa wanatuma ajira humo, wengine wanakuwa wanatuma kama ni CV na nini, wanakutana huko. So wazazi, naweza nikwambie kitu ambacho tunakifanya it's very clean. Kijana wako akija kama ni game night, yuko sehemu salama, sehemu sahihi na sehemu safi. Okay? Kwa hiyo kitu kingine tuna labda tuwapunguze tu, mpunguze tu hiyo stress, mpunguze hiyo pressure. Ikiwezekana hata nyinyi wenyewe wazazi, siku mkitaka kuja join watoto wenu, mje nao nyinyi wenyewe, mnaweza mkaona hii sehemu ilivyo kwamba it's very good for you, and sidhani kama utaondoka with any negative thing kuhusiana na game night. Kwa hata mwenyewe kama mzazi unaruhusiwa kuja ili ujue mwanao anafanyaga kitu gani hizo Fridays and Saturdays. Na hakika unaona anarudi usiku but hujui ametoka wapi. So this is where we are doing it. Kwa hiyo kama unaweza nawe mzazi, kama you want to check it out, karibu sana.
So social media as it is, it is social. So tuko active kwenye social media, na naweza nikasema baada ya pale mwanzo kwamba ilikuwa ni watu kupeana taarifa tu, wateja wetu wengi sana ambao tumewapata wametokea kwenye social media na kwenye product zetu zote mbili kubwa. Hii ya team building kwa maana ya makampuni kabisa. I can recall a number of companies ambazo ni kubwa kabisa, I can say top tier kwenye industry ambao wananipigia wananiambia, "Bana, tunataka kuweka booking ya team building na nyie," lakini nikiwauliza, "How did you get our number?" Baadaye sasa sio tu unapigiwa hapo hapo unaanza, "Oh, umepata wapi namba yetu?" Ah, is a business number. Lakini baadaye tukishakuwa tuna engagement na mahusiano, nauliza, "How did you get to know about us?" Wengi kiukweli nimeona ananiambia kwenye Instagram. Tulikuwa tunapitia Instagram tukaona kutokana na vitu mnavyopost mtakuwa mnaelewa mnachofanya. Do you hear what I'm saying? Yani kutokana na ambacho mnapost mtakuwa mnajua kitu mnachofanya. Na pia kingine, we've been consistently posting. Kwa hiyo tumekaa miaka 6, 5 hadi 6 kwenye biashara na you can trace down. Kwa hiyo pia kuna hiyo trail ambayo ni benefit pia. Kwa hiyo the earlier the better get into the social media, lakini pia the proper the content the better. Kwa hiyo mtu akipitia akaangalia, anaangalia how clean you are, how professional you are, ni namna ya vitu gani ambavyo mnapost kule ndani, and that makes them to make their decision. Kwa hiyo naweza nikasema it's a positive impact to me. Na sometime pia, not sometime really, another thing ni kutuongezea followers, na followers means the potential clients, kwa maana ya kwamba more people are going to know about you na more people are going to inquire and consult about your business. I can also not count the number of DMs au direct message ambazo tumepata kutoka kwenye Instagram, ambayo kama tusingekuwa nayo ingekuwa mtu lazima atupate namba yetu, angehangaika au mtu amemwambia, alafu ndo atufahamu na atuulize au nini. Kwa hiyo kuna impact kubwa sana ambayo tumeipata. Labda niseme tu ni kama challenge, kama nilivyosema, kwa sasa hivi mtaji mmojawapo kwenye mitaji ambayo mtu unafikiria kama kijana, lazima ufikirie social media. Kwa hiyo think of how to invest kwenye social media, kwa maana ya kwanza kuanzia recording ya content yako au maandalizi ya content yako, lakini pia na namna ya kupost hiyo content kwenye mtandao, kwa maana ya kwamba kama nilivyosema, kile ndio kioo chako, ndio watu wanakuona.
On top of hata ile tu engagement ambayo unafanya na biashara ambayo inatokana moja kwa moja na account yako ya social media. Na again narudia, kile ambacho unakipost kinamatter sana. Kama ni account ya biashara, let it be for business. Kwa mfano mimi ukinitafuta kwenye social media binafsi, sina account ya binafsi. Sisemi ni vibaya, lakini pengine kutokana na ile nimeshajua ni account ya biashara. Kwa hiyo siwezi kwenda kule kuanza kuposti picha zangu na watoto. For what? Au picha zangu na marafiki. Ile ni biashara. Mtu akiingia anaona how serious you are. Lakini one more thing nilichogundua kwenye social media, I will say, na niwashukuru followers wetu wote ambao wametufuatilia mpaka sasa hivi. Mwaka jana mwishoni tulipata followers 10,000. Kitu ambacho nilishangaa ni wale Instagram wakaniambia, bana, kuanzia sasa hivi unaweza ukamonetize ukaanza kulipwa kutokana na umefikia kiasi hichi cha followers. Kwa hiyo there's that as well. Social media imekuja kupresent biashara directly ile ambayo unaiuza, lakini pia indirectly kwa kile ambacho wanaweza kukulipa wao kutokana na engagement unazofanya na idadi ya followers ambao unao. Kwa hiyo watu wachangamkie hiyo, kutengeneza tu content nzuri na kuwa consistent kwenye kupost. Namna gani ambavyo na balance maisha yangu binafsi na biashara? Cha kwanza, biashara yangu, familia yangu inajua ninachokifanya. Kwa hiyo hamna hidden agenda kwamba kuna kitu nafanya ambacho au biashara hawajui na operate vipi. Kwa hiyo kuanzia kwenye product tunazo offer mpaka timing, you can imagine mimi mpaka na watoto wangu wa miaka 8, miaka 6, they know about Believe Games na kile ambacho tunafanya weekend. Kwa hiyo mara nyingi wakiniona najiandaa jioni Ijumaa utasikia unaenda kwenye games. Kwa hiyo tayari wameshafahamu kichwani. Lakini ni muhimu sana kusema kwamba naweka sometimes naweka ratiba. Kwa sababu tayari tumeshasogea hatua angalau moja, siwezi kusema kwamba tumefika mbali sana. Hiyo hatua moja tayari tumeshatengeneza mfumo ambapo tuna facilitators wengi. Pale mwanzo ilikuwa tunahitaji kuwepo kila weekend kila weekend. Lakini kama sasa hivi tayari tumetengeneza mfumo ambao kuna watu wengine ambao wanaweza wakanisaidia kurun kama sipo, na ni watu ambao tumetoka nao mbali. Kwa hiyo they understand the values. Hata kama sipo, I'm very sure kwamba watasimamia kile ambacho tunakisimamia. Yeah, kutokana na muda ambao tumeshafanya hizi activities kwa maana ya game nights pamoja na team building, ni matamanio yetu sana kuona kwamba hii huduma inawafikia watu wengi. Kuna vijana wengi sana ambao wako mitaani ambao tunaamini wengine wanatumia muda wao vibaya, kwa maana kwamba wanaingia kwenye makundi ambayo sio sahihi, lakini tunaamini kwamba wangekuwa wameweza kutengenezewa mfumo ambapo kuna ratiba kila Ijumaa, kila Jumamosi, wanajua wanaenda sehemu ambapo ni salama, wanacheza michezo ambayo ni salama, kwa sababu I will tell you, tunapenda sana mpira wa miguu, hata mimi napenda, lakini sio wote tunaweza kucheza mpira wa miguu. Lakini aina ya michezo tunafanya sisi ni michezo ya kawaida ya mezani ambayo mtu yoyote ambaye anaweza kupokea instruction anaweza kufanya. Kwa hiyo tungependa sana kuwa sehemu katika kutatua tatizo la kwenye jamii la watu kuwa tu hawana sehemu ya kwenda, na pia inaweza ikawa ni sehemu nzuri sana ya vikundi. Najua kwamba kwenye jamii zetu vikundi huwa vinasisitizwa sana watu wakae kwenye vikundi kwa ajili ya kufanya maendeleo pamoja. This can be the very good means ya kuweza kuwaleta watu pamoja, halafu mambo mengine ya labda ni elimu au kama ni ujuzi fulani watu wakafundishwa kutoka pale. Lakini ningependa sana kama tungeweza kupata partnership ambazo zinaweza zikasaidia hichi kitu kiende mbali. Ukweli ni kwamba tungetamani kwenda mikoa yote, tungetamani kwenda wilaya zote, tuwape watu ajira kule pia. Kuna watu ambao wakienda kule watakuwa kila Jumamosi anajua kwamba kuanzia, sio lazima iwe usiku, wanaweza wakasema kuanzia saa 10 mpaka saa 12 tunakutana sehemu fulani, tunajifunza 1 2 3. Moja kati ya vitu ambavyo watu wameshindwa kuelewa kwenye hizi games tunazofanya, kuna kujifunza kwingi sana, kuna kuinteract kwingi sana, kuna networking moja kubwa sana ambayo mtu ukikaa tu nyumbani unaweza usifahamu kwamba kuna hiyo. Kwa hiyo either ni NGOs kwa maana mataasisi ambayo sio ya kiserikali, lakini pia serikali na agency zake, kuna wizara ambazo zinashughulika na haya mambo. We are ready anytime wanatuhitaji, tuko pale kwa ajili ya kupeana support. Kuna ideas nyingi sana namna ya kufikisha michezo hii mepesi kabisa kwa jamii na kila mtu akaendelea kufurahi.
Watu wengi sana kama vijana wanapotea just cause of huu msongamano wa mawazo. Kuna some they end up hiyo committing suicide. Kuna wengine wanadhani labda kuondoa msongamano wa mawazo labda kupitia vilevi na nini. Wewe kama kijana sio lazima upitie njia hiyo.
Unaweza ukaja ukajumuika nasi kwenye game nights, utaona wewe mwenyewe unavyokuwa relax na nini, kwa sababu ukitumia drugs and madawa obviously zitaku release kwa huo muda, lakini ukishakuwa sober tena zile stress they will always be there. Lakini kama ukishakuwa na sehemu kama hii ambayo unakuja mnacheza na watu, you enjoy together, you get to know people. Kuna wengine hapa ni therapists ambao unaweza ukaongea nao pia, wanaweza wakaku encourage, wakakupa moyo. Kwa in that area sio lazima utumie a negative way, there's a positive way ya wewe kudeal na hizo msongamano wa mawazo.